Mambo, uko aje?
Poa. Niko poa.
So unaitwaje?
Naitwa Vanessa.
Vanessa.
Mm.
Mi naitwa Russell. Naitwa Russell Khan. Ama vilevile unaweza ukaniita RK Slay B. Nina majina mengi.
Okay.
Sawa? RK Slay B.
Mm.
Alright.
Sawa.
Unatoka wapi?
Toa Kikuyu.
Kikuyu. That's along Waiyaki Way, right?
Mm. Yeah.
I think I know that place. I've been to that place sometimes back. I must compliment. Wewe ni mrembo.
Asante.
Wewe ni mrembo, katoto, kafupi, karound.
Asante kwa compliments.
Aya. So by the way, mi nataka mrembo.
Mm.
Ya, nataka mrembo na sijui kama vigezo ambavyo mi huwa nazingatia, sijui kama wewe mwenyewe utakuwa umezifikia.
Vigezo gani?
Mwanzo kabisa nataka mrembo ambaye anajua kupika. Pishi kitu cha maana sana, kwa sababu mimi sio mtu wa kukula kwa hoteli, wala sio mimi mtu wa kubeba vitu barabarani kila, mimi nakula kwa nyumba.
Hapo kwa kupika, itabidi umeni excuse, sijui kupika kila kitu.
Kila kitu
Eh.
hujui hata kupika maji?
Like, kuna vitu specific najua kupika, si nini, sijui kupika hivi.
Like gani? Wajua kupika chai? Chai unachemsha, au sio?
Eh. Eh, najua hiyo.
Eh. What else? Only that.
Kitu kama ugali sijui kupika.
Unakula ugali?
Eh, lakini sijui kupika. Mm.
So hapo kupisha hujui. Usafi wa nyumba?
Najua. Oh.
Like nyumba inakuwa very very clean at all time.
Eh.
Unajua kufua?
Mm.
Hapo kwa kufua una makucha marefu? Hebu nione. Ah, very nice. Natural one, eh?
Mm.
Usafi wa nguo, yani kufua unajua vizuri, eh?
Eh, kufua naeza fua.
Okay. Kwa hivyo sasa nguo zangu zitakuwa tu safi at all time.
Na saa yenye niko busy.
Busy like, what can you be busy of doing?
Like, kama niko na kazi ya kufanya.
Kazi kama gani?
Si kazi.
Like see, in the course of the week, si kuna tu siku umetenga. Si kuna tu siku moja unakuwa umetenga, hii ni siku ya kufua nguo, hii ni siku ya kufanya nini. Si ndio?
Mm.
Eh. So are you good with that?
Hey, I'm good.
Na hii hujui kupika. Unataka mwanaume wa aina gani?
Nataka mwanaume mwenye obvious looks lazima tutaangalia. Plus pia baby girl treatment hiyo nayo ni lazima.
Which is okay in that baby girl treatment, what do you mean, like unataka kufanyiwa nini? Yani ndio sasa uridhike kabisa, unataka kufanyiwa nini?
Like nikisema nataka kitu, usianze kuniambia oh, next time, vitu kama hizo.
Only that. Like tuseme kwamba umetaka niende nikakubuyia mandazi.
Ah, si mandazi. Mandazi si baby girl treatment. Like nikiweza kuambia nataka pesa za nywele au hesitate, tuma.
Okay.
Pia kupelekwa out. Si ati kunipeleka kibandaski. Pelekwa like pahali fancy.
Pale fancy like some kind of lifestyle, you know, unataka pale pa kifahari.
Mm. Mm, kitu kama hiyo.
Okay. So vitu vyote mimi nikikufanyia utakuwa sawa kabisa.
Mm. He, nitakuwa sawa.
Mimi nitatimiza lengo lako na yangu utaweza.
Lengo yako ni gani? Mimi ni kama nitaweza.
Ujue kupika.
Nijue kupika. Wewe unajua kupika?
Of course I know.
Sasa utakuwa unapika.
Don't you think it is somehow weird? Like tuko kwa nyumba mi napika, then unaniangalia, ati hujui kupika. Don't think it is some
Si weird, ni romantic.
No, we don't get the excuse of being romantic kwa vitu ambavyo hapa sasa tuwe too real. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unafaa tu kujua Kama msichana, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tu ukajue. Yeah, romantic will be romantic, but kuna vitu pia lazima tu ukajue. Unajua? Apart from being romantic, kuna vitu kama kupika. Unajua tu kupika. Yeah, this is something you know for free.
Si ati sijui kupika kila kitu.
Yeah, haujui kupika kila kitu. Is it okay, kuna vitu unajua kupika specific, but we can't eat those specific things every day.
Kuna specific. Eh, sasa ikifika hiyo part unataka kula hiyo unapika.
What if the only thing you know how to cook is one and our menu hiyo kitu inapatikana tu mara moja in a week? Does it mean I'll cook hii wiki nzima, mimi nitapika tu wiki nzima? So marafiki zangu wakinitembelea wanipate mimi napika, alafu mrembo wangu yuko pale ametulia, inakuwaje?
Kwa unajali vile watasema.
Sio pia unajali wenyewe marafiki zako wanasema.
Hapana, mi sijali.
Unajua wewe ni baby girl, wewe ni mrembo sana, na kile ambacho kimebaki tu ni kitu kimoja tu.
Kupika. Basi unaweza nifunza.
Are you ready?
Mm.
Okay. So ulisema eti lazima tu nikutreat vizuri. Kitu kipi tena?
Mm?
Kitu kipi tena?
Na sipendi like mtu mwenye anakuwa na fake promises. Like kama unajua utaweza kufanyia mtu hii kitu, kuna haja gani umpromise? Saa ina like sipendi mtu wa fake promises.
And by the way, you look very cool. Wewe ni mtu wa kukasirika?
Ah, si sana.
Sasa very rare.
Ni rare. Mm.
Like tuseme tu nikukasirishe, unafanya nini ukikasirika? Kuna baadhi ya watu ambao wakikasirika utapata hasira zake anapeleka kwa TV, anapiga TV ngumi, anavunja, wengine wanaenda sijui anafanya nini. Kuna mtu hata anaweza akakupiga hata na rungu. Yeah.
Mi nikikasirika nanyamaza tu.
So wewe ukikasirika unanyamaza.
Eh.
Do you think it is good kunyamaza?
Mm. Kwangu ni mzuri.
Like kitu kimekukasirisha lakini wewe umejinyamazia tu, hutaki ku let it out, hutaki kuongelea.
Kwangu ina work.
Ikilipuka? Watu wakinyamaza ni hatari.
Sasa mi nimeshazoea.
Okay.
Mm.
So, sorry to ask. Have you been in a relationship? Or this is your first time?
Si first time. Mm.
Hapo awali ulikuwa kwa mahusiano, eh?
Eh.
Okay. So, what happened?
Ni long story.
You can cut it short.
Like huyo boy vitu zenye alikuwa anataka si zenye mi ningeweza kumfanyia.
Kama vile mimi sasa hivi nataka unipikie.
Ah, zake ni different.
Okay.
Kinda private.
So, kuna jambo lingine pia huwa sipendi.
Mm.
Reason why nimekuuliza kuhusu hiyo, I'm one person mwenye tukiwa tuko kwenye mahusiano huwa sipendi kulinganishwa na mtu mwingine. I don't like me being compared to someone else. I'm me and that person is that person. Ushanielewa?
Mm.
Yeah, comparing me to somebody else, I always don't like it. So I hope if kama utanikubali, I hope comparing me to someone else is no, right?
Mm. Na wewe relationship yako ingine iliendaje?
Yangu,
Mm.
mi niliacha kwa muonekano wangu tu.
Oh.
Kwa muonekano wangu tu nikawacha. Alisema mimi sikai poa. Alisema mimi yani sina vibe.
Mm.
Unajua kawaida ya wasichana kuwa wanafurahishwa na vitu vidogo vidogo sana. Yeah, alisema mimi sivai poa, vitu kama hivyo. So that's how we parted ways.
But I must recommend myself kwa sababu mimi kutreat nilimtreat vizuri. Na vile vile mimi msichana namtreat vizuri tu. I do my part. So you too, you just do your part.
Kupika tu peke yake ndio part yenye unapenda kwa msichana.
Vitu vingi, vitu vingi. Yaani moja tu kati ya vitu ambavyo unahitaji. Kama vile si nimekuambia kupika, si nimekuambia usafi wa nyumba, au sio?
Mm.
Na pia napenda mtu ambaye amechangamka. Mtu ambaye amechangamka. At least sometimes we have to make jokes. Mimi nitakuja hata nikuchune kwa masikio. Nikikuchuna utanipiga ngumi.
Hapana, siwezi kupiga ngumi.
Okay.
Mm.
Right. Nimebambika sana eh? Nimebambika sana na wewe by the way. Wewe ni mrembo, you are very cool. And I can vibe with you. Nimebambika sana na wewe. And I must say thank you very much for coming. Asante sana kwa kutenga nafasi na kuja siku ya leo. Natumai kwamba tutaendelea kutoka hapa, au sio?
Tutaona.
Tunaona tu. Mimi nishaona.
Tutajua.
Okay. Thank you very much for coming by the way.
Mm. You're welcome.